لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، النظر إلى موضع السجود والخشوع. يقول الشيخ الألباني رحمه الله: النظر إلى موضع السجود والخشوع، kuangalia mahali pa kusujudu na khushuu, unyenyekevu katika sala. Qala rahimahullah: wa kana sallallahu alayhi wasallam idha salla ta'ta'a ra'sahu wa rama bibasarihi nahwa al-ard. Wa kana sallallahu alayhi wasallam idha salla ta'ta'a ra'sahu wa rama bibasarihi nahwa al-ard. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisali huinamisha kichwa chake na huangalia kwa macho yake pale mahali palipo na ardhi, ule upande wa ardhi. Warama bibasarihi nahwa al-ardhi, na huangalia kwa macho yake ile ardhi pale mahallu sujud. Walamma dakhala al-Kaaba ma khallafa basarahu mawdhi'a sujudihi hatta kharaja minha. Alipoingia Mtume al-Kaaba, macho yake hayakuacha mahali pa kusujudi kwake mpaka akatoka ndani ya al-Kaaba. Hakuwa akiangalia juu, anaangalia pale pale mahallu sujud, mawdhi'u sujud. Ndio alipoingia al-Kaaba, ma khallafa basaruhu mawdhi'a sujudihi, macho yake hayakuacha mahali pa kusujudi kwake hatta kharaja minha, mpaka alipotoka katika al-Kaaba. Kwa sunna, mtu akiswali anaangalia mahallu sujud, pale mahali pa kusujudia. Haangalii katika miguu yake, bali anaangalia mahallu sujud. Waqala sallallahu alayhi wasallam: la yanbaghi an yakuna fil baiti shay'un yushghilu almusalli, haitakikani kuwepo katika nyumba kitu kitakachomshughulisha mwenye kusali. La yanbaghi an yakuna fil baiti shay'un yushghilu almusalli, haitakikani kuwa katika nyumba kitu kinachomshughulisha mwenye kusali. Wa kana yanha an raf'i albasari ila samaa, na alikuwa akikataza kuinua macho juu katika sala. Wa kana yanha an raf'i albasari ila samaa, na Mtume alikuwa akikataza kuinua macho juu. Wa yuakidu fi nahi, na alikuwa akikokoteza katika kukataza, hatta qal, mpaka akasema, la yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila as-samai fi as-salah au la tarji'u ilayhim. La yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila as-samai fi as-salah au la tarji'u ilayhim. Na hapa watakoma watu kuinua macho yao juu katika sala, au yale macho hayatarudi kwao. La yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila as-samai fi as-salah au la tarji'u ilayhim. Na hapa kwamba watu watakoma kuinua macho yao juu katika sala, au yale macho hayatawarudia. Wakiangalia macho yatabaki huko huko, yanaangalia juu tu, hayarudi tena. Wa fi riwaya au la tukhtafanna absaruhum, au yatachukuliwa yale macho yao. Wakiangalia juu yale macho yao yatachukuliwa, mpaka wakiinama chini hawana macho. Kwa hii ni kukataza na kusitiza makatazo ya mtu kuangalia juu katika sala. Ni jambo la haramu kuangalia mtu juu, yuko ndani ya sala anaangalia juu. Wa fi hadithin akhar, fa idha sallaitum fala taltafitu, Mkiswali msizungushe uso. Fa idha sallaitum fala taltafitu, mnaposwali msizungushe nyuso zenu. Fa inna Allaha yansibu wajhahu liwajhi abdihi fi salatihi ma lam yaltafit, kwani Allah huelekeza uso wake katika uso wa mja wake katika sala yake muda wa kutozungusha uso yule mja wake. Kama mtu hazungushi uso, Allah subhanahu wa ta'ala anauelekeza uso wake kwa mtu huyo. Fa inna Allaha yansibu wajhahu liwajhi abdihi fi salatihi ma lam yaltafit, kwani Allah anauelekeza uso wake katika uso wa mja wake katika sala yake muda wa kutozungusha uso wake. Waqala aidan, pia Mtume amesema anitalafuti, kuzungusha uso, ikhtilasun yakhtalisuhu shaitanu min salati alabdi, ile kuzungusha uso ni ikhtilas, kuchukua, ambapo mtu anaichukua shaitani anaichukua sala ya mtu. Vile anapozungusha zungusha uso wake ni shaitani yule anafanya ikhtilas na kuichukua ile sala ya yule mja wa Allah. Waqala sallallahu alaihi wasallam, la yazalu Allahu muqbilan ala al-abdi fi salatihi ma lam yaltafit, Allah anaendelea kumwelekea mja wake katika sala yake muda wa kutozungusha uso huyo mja wake. Akishazungusha uso Allah hamuelekei tena. La yazalu Allahu muqbilan ala al-abdi fi salatihi ma lam yaltafit fa idha sarafa wajhahu insarafa anhu, akizungusha uso wake insarafa anhu, na Allah naye hamuangalii tena. Wanaha an thalath, na Mtume amekataza mambo matatu. An nukratin ka nukrati dik, kudona kama kudona kwa jogoo. Amekataza Mtume katika sala mtu kudona kama kudona kwa jogoo, yani hana tumanina. Mtu hana tumanina katika sala, akirukuu kidogo tu ashainuka, akisujudu ni kudona tu tayari ashainuka. Amekataza Mtume hiyo. Wa iqa'in ka iqa'il kalbi, na kikao kama kikao cha mbwa. Mtu kukaa kikao kama kikao cha mbwa. Sheikh Bazmul ataelezea sura hizi za iqaa, kikao hicho. Waltifatin kaltifati thala, na pia Mtume amekataza kuzungusha uso kama kuzungusha uso kwa yule thalab, yule mnyama anayekula kuku yule, anaitwa nini Kiswahili? Weche, keche, kicheche. Ikhtilafu lahajat. Almuhimu kuzungusha uso kama anavyozungusha huyo thalab, yule mla kuku, azungusha uso kwa sababu asije akaonekana. Kwa hiyo ndio Mtume amekataza mtu kuzungusha uso katika sala kwa sababu ananifananisha na huyo athalab. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqul salli salata muwaddi'in kaannaka tarah, sali sala ya mwenye kuaga kama kwamba unamuona. Salli salata muwaddi'in kaannaka tarah, sali sala ya mwenye kuaga. Kila mtu anavyosali sala ile aona kama ndio aaga dunia, hatapata sala nyingine. Salli salata muwaddi'in kaannaka tarahu, kama kwamba unamuona Allah. Fa in kunta la tarahu fa innahu yarak, ukiwa wewe humuoni yeye anakuona. Wayaqul, na Mtume pia anasema ma min imri'in tahduruhu salatun maktuba fayuhsinu wudhu'aha wa khushu'aha wa ruku'aha illa kanat kafaratan lima qablaha min adh-dhunub ma lam yu'ti kabira wa dhalika ad-dahru kulluhu. Hakuna mtu yoyote ambaye inamuhudhurukia sala yenye kufaradhishwa, fayuhsinu wudhu'aha, Akafanya vizuri udhu wake, wa khushu'aha, na unyenyekevu wake, wa ruku'aha, na rukuu yake, isipokuwa sala hiyo inakuwa ni yenye kufuta madhambi yaliyo kabla yake, ma lam yukti kabira, muda wa kutofanya dhambi kubwa. Madhambi yake madogo yote yanafutwa na sala ile ambayo ametawadha vizuri, akawa mnyenyekevu, akakamilisha rukuu na vitu vyote vya sala akakamilisha. Sala ile inamfutia madhambi yake madogo, ma lam yu'ti kabira, muda wa kutofanya dhambi kubwa. Wadhalika ad-dahr kullah, na hilo ni mwaka mzima. Waqad salla sallallahu alaihi wasallam fi khamisatin laha a'lam, Mtume sallam alisali katika nguo ambayo ina mistari. Fanadhara ila a'lamiha nadhara, Mtume akaangalia mistari ile mara moja. Falamma nsaraf, alipomaliza sala, qala idhhabu bi khamisati hadhihi ila Abi Jaham, mpelekeeni nguo yangu hii Abu Jaham. Waatuni biambijaniyati Abi Jaham, na nileteeni nguo ya Abu Jaham. Fa innaha alhatni anifan an salati, kwani nguo hiyo imenishughulisha hivi karibuni na sala yangu. Nguo ambayo ilikuwa ina mistari alam. Baada ya kumaliza sala, Mtume akasema hii nguo nendeni kampelekeeni Abu Jaham, yeye alipe nguo yake, kwani nguo hii ilinishughulisha na sala yangu kwa ile mistari mistari michoro iliyopo pale. Wa fi riwaya fa inni nadhartu ila alamiha fi sala fakada yuftinuni, mimi niliangalia michoro yake katika sala ikakurubia kunifitini, kunitia fitna. Wazi eh? Wa kana li Aisha thawbun fihi tasawir mamdudun ila sahwa, na mama Aisha alikuwa na nguo yenye mapicha ambayo imenyooshwa na imekunjuliwa kwenye sahwa. Sahwa ni mahali kwa mfano kama hapo ikiondolewa hii kibao cha msahafu kinakuwa kinaitwa sahwa, mahali kama palikuwa na uwazi kama tundu hivi akaziba ile tundu ile na hiyo nguo ambayo ina mapicha, ndio sahwa. Wakana li Aisha thawbun fihi tasawiru mamdudun ila sahwa fakana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yusalli ilayhi. Mama Aisha alikuwa na nguo ina mapicha imewekwa na imezibiwa hiyo sahwa. Mtume sallam alikuwa akisali kuelekea hapo. Faqala, Mtume akasema akhirihi anni, iondoeni nguo hiyo. Fa innahu la tazalu tasawiruhu tu'radu alayya tu'radu li fi salati au ta'ridu li fi salati, kwani bado mapicha yake yananidhihirikia katika sala yangu. Fa innahu la tazalu tasawiruhu ta'ridu li fi salati, yale mapicha yake bado yanaendelea kunidhihirikia katika sala yangu. Kwa hiyo ikaondolewa. Wakana yaqulu la salata bihadrati ta'amin wala huwa yudafi'uhu al-akhbathan. Pia Mtume alikuwa akisema hakuna sala bihadrati ta'amin, kama chakula kimehudhurishwa. Chakula kikishakuwapo na mtu anatamani kile chakula, ana njaa, hapo haruhusiwi kuswali, ale kwanza. Ale kwanza maadamu anatamani chakula, kwa sababu akisali na huku chakula tayari itakuwa hana khushuu katika sala, anafikiria kile chakula. Kwa hiyo la salata bihadrati taamin wala huwa yudafi'uhu al-akhbathan, wala mtu ambaye ameshikwa na akhbathani, choo kidogo na kikubwa, amebanwa, hawezi kuswali, hapo hakuna sala tena, itakuwa afikiria kwenda kutoa tu hicho choo chake. Kwa anatakiwa aende akatoe choo chake alafu aje asali.
Hata kama atachelewa na salatul jamaa. La salata bihadrati taamin wala huwa yudafi'uhu al-akhbathan. يقول شيخ بازمول حفظه الله هذا الفصل تضمن عدة مسائل. فصله imekusanya masala mengi. Almas'alatu alula, aina yakunu mawdhi'u basari almusalli fi salah, ni wapi mahali pa kuangalia mwenye kusali katika sala, aangalie wapi, yale macho yaelekee wapi. Dallat alahadithu allati awradaha almusannif fi hadha albab anna mawdi'a basari almusalli yakunu mahalla sujudihi. Hadithi alizozielezea musannif katika mlango huu ni kwamba mahali pa kuangalia mwenye kuswali inakuwa ni pale mahali pa kusujudi kwake, macho yake yaangalie mahali pa kusujudi kwake, bimaana annahu yaqifu mahniyan ra'sahu ila jihati al-amami qalilan, ni kwamba anasimama hali ya kuinamisha kichwa chake mbele kidogo, ila jihati al-amami qalilan, mbele kidogo, ramiyan bibasarihi ila mahali sujud, hali ya kuangalia kwa macho yake mahali pa kusujudia. Haangalii pale chini wala haangalii katika miguu yake, anaangalia pale mahali pa kusujudia. Ndiyo maana ya hadithi ya Mtume, kana sallallahu sallam idha salla ta'ta'a ra'sahu wa rama bibasarihi nahwa al-ardi, anaangalia kwa macho yake upande ule wa ardhi, yani mahalla sujud. Wa hadhihi as-sifa hiya thabita ani rasuli sallallahu alaihi wasallam, na sifa hii ndiyo iliyothibiti kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama asharat ila dhalika al-ahadithu allati qara'naha qabla qalil, kama zilivyoashiria hadithi hizi zilizozisoma kabla ya muda mchache. Wadhahaba ba'dhu al-ulama ila anna al-musalli yarmi bibasarihi idha kana ma'muman jihati al-imam likay yanzura ila salati al-imami wa yutabi'ahu. Baadhi ya ulama wanasema mwenye kusali aangalie kwa macho yake, aangalie upande wa imamu akiwa ni maamuma. Akiwa ni maamuma aangalie upande wa imamu ili aangalie sala ya imamu na aifuatie, amfuatie yule imamu. Asiangalie mahali sujud, amwangalie imamu. Baadhi ya maulama wanasema hivyo. Wastadallu ala dhalika biqawlihi fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam, elekeza uso wako upande wa masjidi alharam. Wa qawlihi sallallahu alayhi wasallam innama ju'ila alimamu liyutamma bihi, imamu amewekwa ili afuatwe. Qalu qawluhu shatra almasjidi alharam yaqtadi an yuliya wajhahu ila jihati al-amam. Aisema hii inamaanisha kwamba aelekeze uso wake mbele. Liannahu ala jihati shatri almasjidi alharam, sababu mbele ndiyo upande wa masjidi alharam. Liyahsula lahu bidhalika mutaba'atu al-imam, ili ipatikane kwa hilo ile kumfuata imamu. Wastiqbalu shatri almasjid alharam, pia ipatikane kuelekea upande wa masjidi alharam. Thumma qala Sheikh hafidhahullah, walladhi yadhharu anna almusalli yakunu fi salatihi ala hay'ati alkhushu' walkhudu' mutati'an ra'sahu, yani haniyan ra'sahu ramiyan bibasarihi fi aghlabi salatihi mawdi'a sujudihi. Anasema linalodhihiri ni kwamba mwenye kusali anatakiwa katika sala yake awe katika sifa ya khushu', unyenyekevu, wal khudhu', Mutatian ra'sahu, yani hali ya kuinamisha kichwa chake na hali ya kuangalia kwa macho yake. Fi aghlabi salati, katika wakati mwingi wa sala yake aangalie wapi? Maudhi'a sujudihi, sio katika sala yake yote, bali katika aghlabi salatihi yarmi bibasarihi maudhi'a sujudihi, aangalie pale mahali pa kusujudi kwake. Mustaqbilan biwajhihi shatra almasjidi alharam, hali ya kuelekea kwa uso wake upande wa masjidi alharam. Wala yamna'u an yarfa'a ra'sahu basarahu ahyanan liyara hala al-imam, wala hazuiwi kuinua macho yake mara nyingine ili aone hali ya imamu, au liyandhura ila hali almamumin fi sufufi amamahu, au mara nyingine aangalie hali za maamuma katika zile safu zilizo mbele yake. Liyatamma bihim fi salatihi, ili awafuate katika sala yake. Waliyutabia salata al-imam, na ili afuatilie ile sala ya imamu. Mara nyingine anahitaji maamuma kuangalia maamuma wenzake walio mbele yake, ha? Mara nyingine anahitaji kumwangalia yule imamu. Yaqul fa hukmu hadhihi almas'ala anna as-sunna alla yujawiza almusalli bibasarihi mawdhi'a as-sujud. Hukumu ya masala haya ni kwamba sunna asipetuke mwenye kusali kuangalia kwa macho yake mahali pa kusujudia. Wala yatanafa hadha ma'a raf'i almusalli basarahu ahyanan ila jihati al-amam limutaba'ati al-imam. Hili halipingi mara nyingine kuinua mwenye kuswali macho yake kwenye upande wa imamu ili amfuate yule imamu, aangalie mbele ili amfuate yule imamu. Qala al-Qurtubi fi tafsirihi inda qawlihi fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram, qala fi hadhihi al-aya hujjatun wadiha liman dhahaba ilayhi Malik wa man wafaqahu fi anna al-musalli hukmuhu an yanzura amamahu la ila mawdhi'i sujudihi. Al-Imam al-Qurtubi katika tafsiri aya hii anasema hivyo, asema katika aya hii kuna hoja iliyo wazi kwa alivyokwenda al-Imamu Malik na wenye kumwafiki kwamba mwenye kusali hukumu yake ni kuangalia mbele yake, asiangalie mahali pake pa kusujudia. Waqala Thauri wa Abu Hanifa wa Shafi'i wal Hasan ibn Hayy yustahabbu an yakuna nadharuhu ila mawdhi'i sujudihi, ni sunna iwe kuangalia kwa mwenye kusali aangalie mahali pa kusujudi kwake. Waqala Sharik al-Qadhi yanzuru fil qiyami ila mawdhi'i sujud, aangalie katika kusimama mahali pa kusujudia. Wa fi rukuu, na katika kurukuu, ila mawdhi'i qadamaihi, aangalie mahali pa miguu yake. Wa fi sujudi ila mawdhi'i anfihi, katika kusujudi aangalie mahali pa pua yake. Wa fil qu'udi ila hijrihi, na katika kukaa aangalie paja lake. Kwa hiyo yakhtalif, nafahamu. Mara nyingine aangalia mahali pa kusujudi, hasa hasa wakati wa kusimama. Akirukuu anaangalia wapi? Pale chini. Ha? Ama katika sujud aangalie pale katika pua yake, na katika qu'ud kukaa aangalie katika mapaja yake, na katika tashahud aangalie nini? Almusabbiha, kidole kile cha shahada. Akiwa katika tashahud aangalie kile kidole chake. Qala Ibn al-Arabi inma yanzuru amamahu fa innahu in hana ra'sahu dhahaba ba'd al-qiyam al-muftarad alayhi fi ar-ra's wa huwa ashrafu al-a'dha. Asema aangalie mbele yake, lakini akiinamisha kichwa chake hapa, dhahaba ba'dhu al-qiyam al-muftarad alayhi, itaondoka ile baadhi ya kusimama kulikofaradhisha juu yake katika kichwa.
Wa huwa ashraful a'dha, na kichwa ndiyo viungo vitukufu zaidi. Wa in aqama ra'sahu, akisimamisha kichwa chake. Watakallafa an-nadhara bibasarihi ila al-ardh, akajikalifisha kuangalia katika ardhi. Fatilka mashaqqatun adhima wa haraj, hapo pana uzito mkubwa na haraj. Wama ju'ila alaina fi dini min haraj, haikujaliwa kwetu katika dini uzito wote. Amma inna dhalika afdalu liman qadara alayhi, ama hilo ni bora zaidi kwa mwenye kuweza. Almas'alatu thaniya, kwa hiyo khulasa ni kwamba mtu akiwa amesimama anaangalia mahali pa kusujudu, anaangalia mahali pa kusujudu. Wakadhalika rukuu, anaangalia mahali pa kusujudu, hainamishi kichwa akaangalia chini. Lakini katika kukaa au katika sujud anaangalia pale mahali pa pua yake. Katika julus baina sajdataini anaangalia mapaja yake. Katika tashahud anaangalia kidole chake, wa hakadha. Almas'alatu thaniya mawdhi'u albasar fi halati aljulus litashahud, mahali pa macho katika hali ya kukaa kwa ajili ya tashahud, macho yaangalie wapi? Kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha jalasa litashahud ashara biusbu'ihi wa rama bibasarihi ilaiha, alikuwa Mtume sallam akikaa kwa ajili ya tashahud huashiria kwa kidole chake na hukiangalia kile kidole. Fayakunu hadha fihi bayanu mahalli albasar athnaa aljulusi litashahud, inakuwa sasa hapa ni kuweka wazi mahali pa kuangalia wakati wa kukaa kwa ajili ya tashahud, ni kwamba mahali pa kuangalia macho yake yaangalie kile kidole. Wasayati insha Allahu alkalamu fi mahallihi. Almas'alatu thalitha annahyu an raf'i albasari ila as-samaa, kukatazwa kuinua macho juu. Yaktadhi annahu yahrumu ala almusalli an yarfa'a basarahu ila as-samaa, ni haramu kwa mwenye kuswali ndani ya sala kuinua macho yake juu. Wa akada sallallahu alaihi wasallam hadha at-tahrima biqawlihi la yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila as-samai fi as-salah au latukhtafanna absaruhum, na hapa watakoma watu wanaoinua macho yao juu katika sala au yatachukuliwa yale macho yao. Kwa ni haramu kuinua macho juu katika sala. Almas'alatu arabia annahyu anil iltifati fi salah, ukatazwa kuzungusha uso katika sala. Walmuradu bililtifati ay yamilu ra'sahu au sadrahu an jihati alqibla, ni kuupondoa kile kichwa chake au kifua chake na upande wa qibla akaelekea upande mwingine. Fa idha mala bisadrihi an jihati alqibla nihaiyan dhakara ba'du ahli alilmi anna salatahu tabtulu bidhalik idha kana lighairi haja, ikiwa ameelekea kwa kifua chake chote akaelekea upande ambao sio qibla, nihaiyan, yani kwa mwili mzima kaelekea si qibla. Hapa baadhi ya ahlul ilmi wanasema sala yake inabatilika kwa hivyo, ikiwa ni bila haja yoyote. Liannahu iltafata wa kharaja an hay'ati sala, sababu huyu amezungusha uso na ametoka na sifa ya sala. As-salatu tabtulu bihadha liltifat, sala inabatilika kwa kuzunguka huku. Idha kana hadha liltifatu bikatifaihi, ikiwa kuzunguka huko ni kwa mabega yake, amezunguka mpaka mabega. Liannahu iltafata wa kharaja an hay'ati sala, sababu huyu amezunguka na anatoka na namna ya sala. As-salatu tabtulu bihadha idha kana hadha liltifatu bikatifaihi, ikiwa kuzunguka huku ni kwa mabega yake. Bihaithu innahu lam yu'ad Mustaqbila lilqibla, haisabii kwamba ameelekea qibla. Wala ba'sa an yalhadha almusalli bibasarihi ahyanan fi salah la yuharriku ar-ra's wala yuharriku al-katif. Si vibaya mara mwenye kusali kuangalia kwa macho yake mara nyingine katika sala, la yuharriku ar-ra's, hatingishi kile kichwa, wala yuharriku al-katif, wala hatingishi mabega, walakin yalhadhu bibasarihi ahyanan fi salah. Faqad thabata anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam kana yalhadhu bibasarihi ahyanan dakhila as-salah, yani bibasarihi ahyanan yaf'alu dhalik. Alikuwa mara nyingine akiangalia ndani ya sala. Wa taban hadha yakunu inda qiyam almuqtadi lihadha alfi'l, hili inakuwa nilikitokea jambo linalosababisha kitendo hicho. Anaangalia kwingine, si pale mahali pa kusujudia. Yaqul wallahdhu bilbasar ghairu liltifat, ile kuangalia kwa macho si kuzungusha zungusha uso. Anaweza akaangalia kitu bila kuzungusha uso. Hii ndio anayoikusudia hapa. Aliltifatu huwa an tamila biwajhika au birasika au bikatifaika an jihati alqibla. Hii ndio iltifati. Ni kugeuza uso wako au kichwa chako au mabega yako na upande wa qibla. Hii ndiyo iltifati. Kinyume cha ile allahd. Allahd ni kuangalia wewe tu kwa kichwa chako, hujazungusha mabega wala hujazungusha mbavu. Hiyo ndio allahd. Ama liltifat ni kuzungusha aidha kichwa au uso au mabega. Wa'adhama ar-rasul sallallahu alaihi wasallam hadha al-amr, Mtume sallam ameliadhimisha jambo hili la kuzungusha uso katika sala. Wa wasafahu, akalisifu biannahu ikhtilasun yakhtalisuhu ash-shaytanu min salati al-abdi, akalisifu kwamba hili ni kuchukua ambacho sheitani anaichukua sala ya mtu, ile kuzungusha uso ni ikhtilasun yakhtalisuhu ash-shaytanu min salati al-abdi, yani sariqatun yasriquha ash-shaytanu min salati al-abdi, ni kuiba ambako sheitani anaiba katika sala ya mtu. Takunu sababan linuqsani salatihi, hii itakuwa ni sababu ya kupungua sala yake. Almas'ala alkhamisa anna almusalli alayhi an yuqbila ala salati bilkulliya, ni kwamba ni juu ya mwenye kusali kuelekea katika sala yote, mwili mzima uelekee katika sala. Fayastahdhiru, ahudhurishe anna Allah subhanahu wa ta'ala amamahu, ahudhurishe katika moyo wake kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko mbele yake. Yuqbilu alayhi fi salatihi, anamuelekea katika sala yake. Kama qala ar-rasul sallam, la yazalu Allahu muqbilan ala al-abdi fi salatihi ma lam yaltafit. Allah anaendelea kumwelekea mja katika sala yake muda wa kutozungusha uso yule mja. Fa idha sarafa wajhahu insarafa anhu, huyu mja akizungusha uso wake Allah naye anamuondokea pale. Wakana sallallahu alaihi wasallam yaqul salli salata muwaddi, sali sala ya mwenye kuaga, kaannaka tarahu, kama kwamba unamuona ye Allah. Fa in lam takfa in kunta la tarahu fa innahu yarak, ukiwa wewe humuoni yeye anakuona. Yani salli wa anta mustash'irun anna hadhihi salata kaannaha akhiru salatin yumkinuka an tuaddiaha fi hadhihi alhayah. Asema Ukisali swali na huku wewe unahisi kwamba sala hii ndiyo sala ya mwisho ambayo inakuwezekania kuitekeleza katika maisha haya. Wa baadaha tamutu, na baada yake utakufa. Wa ahsini salata wa aqbil fiha ala Allah subhanahu wa ta'ala, ifanye nzuri sala na umwelekee Allah azza wa jalla katika hiyo katika sala yako nzima. Wa aqbil fiha ala Allah subhanahu, mwelekee katika sala yako nzima, mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahsini salata, ifanye nzuri sala. Wa aqbil fiha ala Allah subhanahu wa ta'ala, na mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala katika sala yako nzima. Wallahu alam. Tutakuja kumaliza haya masala mengine yaliyomo katika fasli hii kesho biidhnillah.